Eva Film Production.
Mama, hivi atapona kweli? Maana napata hofu.
Usiwe na wasiwasi mwanangu, atapona, maana ameshavutwa akili yake na ufahamu wake. Kwa hiyo atapona, lakini taratibu.
Kuvuta ufahamu wake na akili yake unamaanisha nini mama?
Ahera hayupo duniani, hayupo.
Ahera hayupo duniani, hayupo. Mtu akiwa hivyo si anakuwa ni sawa na mtu aliyetolewa msukule.
Zulfa mwanangu, nilikwambia tangu mwanzo nikufundishe hii kazi, ukakataa na ubishi wako na ujeuri wako. Sasa basi ngoja mimi nife uone jinsi utakapoteseka mwanangu.
Mama, kwenye hili nimejifundisha kitu unajua. Usipokithamini ulichokuwa nacho utakuja kujuta usipokuwa nacho. Niko tayari kwa lolote utakaloniambia sasa hivi.
Kweli? Asante.
Mbona kila nikimwangalia kwenye rada zangu simpati? Sijamaanisha kuwa nimemsamehe. Lazima nitamuonyesha hii vita haijaisha. Mtoto mdogo kama yule hawezi kunizidi mimi ujanja. Hawezi. Hawezi. Yule mtoto mdogo nilimfanyia vitu vidogo tu akakimbia. Sasa leo ni kipi kimempa ujasiri kunifanyia mimi? Lazima nimtafute. Lazima alipie kwenye hili. Mtoto mdogo kama huyu. Katika maisha yako siku zote somo hili. Mtoto kama yule hawezi kunizidi mimi ujanja. Lazima nitamuonyesha. Lazima nitamuonyesha.
Ah, kaka. Kaka Mtengera.
Sasa
Habari za safari kakangu.
kwani mimi nisafiri?
Tokea umeanguka siku ile pale uani, nikataka kukusaidia nikagomewa na baba mwenye nyumba. Mpaka leo sijakuona, nikajua umesafiri.
Mimi mbona sikusafiri dadangu? Issue tu ni kwamba hivi ninavyozungumza mimi nimekuja kuzinduka nikiwa makaburini.
Makaburini? Unaniambia kaka umekaa makaburini siku tatu?
Siku tatu?
Ndiyo, tokea umeanguka kaka, leo ni siku ya tatu. Pole sana kaka.
Dada, siku tatu.
Mama, mbona iko hivi sasa? Kila wakati nashtuka.
Hichi ndicho nilichokuwa nakitaka. Upeo wake na akili zake zinarudi pole pole mwanangu. Usiwe na wasiwasi, kwa dalili hii na hakika atapona tu. Usiwe na shaka. Sawa mama eh?
Mgosi, wewe ndio ulitupangisha pale. Una uwezo mkubwa wa kuweza kutuhamisha.
Sasa jamani, kwani mimi niwahamishe? Mimi ndo mwenye nyumba yenu? Kama mmepanga kwenye nyumba mnataka kuhama, si mnahama tu.
Mgosi, tatizo lipo. Kaka, wewe ndio ulitupeleka sisi kwenye vile vyumba tukavikagua na tukavipenda. Sasa vipi naona kupigia simu?
Ah, tuendee, haina shida.
Tatizo lililokuwepo hapa. Imefikia wakati sisi tunahitaji kuhama. Kwa hiyo tunakuomba wewe tena tupeleke pale pale uende ukatuondoe. Tatizo liko wapi kaka?
Bwana Mtengea, mimi na nyinyi tuisha malizana siku nyingi. Mimi niwapeleka kwenye nyumba, mkaangalia vyumba mkavipenda mkaipia. Baada ya kuipia, kama mnataka kuhama, mnahama tu.
Mgosi, sio kwamba tunashindwa kuhama. Hebu tuelewe lengo letu. Tunachotaka, wewe ndio uliotupeleka pale. Kwa hiyo uende kwa baba mwenye nyumba yetu ukamwambie tu umetupatia nyumba nyingine, kwa hiyo tunahamia huko. Kwani shida iko wapi Mgosi?
Mimi naona hatielewani mimi na nyinyi. Tunashindwa kuelewana kabisa. Hata nyinyi kwani mkitaka kuhama pale kuna ubaya gani? Malengo yenu nyinyi kuhama. Mnakwenda mnamwambia mwenye nyumba, bwana tumepata nyumba nyingine, tunaondoka.
Na wale tayo ndio yale yale. Mtu akizaliwa Ulaya anajiita yeye Amerika ya Kusini. Sasa kusini huko Mtwara kuna Ulaya. Fanya hivyo bwana, wakatuhamishe bwana.
Utaratibu wa kuhama kwenye nyumba ulivyo, ili ukiamua kuhama unahama tu muda wote, ili mradi usione daiwa kodi ya watu, ili mradi usione matatizo yote na watu wengine. Ukiamua kuhama unamkabidhi mwenye nyumba chumba chake, unaondoka. Kwani tatizo ni nini hapo? Eh?
Kwa hiyo nyinyi malengo yenu mnataka kunikera, si ndio?
Lakini mzee wangu, hawa walipokuja nyumbani kwangu walionyesha kabisa kwamba dhamira yao sio mbaya na lengo lao ni zuri.
Kwa hiyo wewe ni nani? Wewe mwenye nyumba au wewe ni mjumbe? Mimi nadhani utaratibu wa hii nyumba nyinyi mnaofahamu vizuri sana, kasoro huyu dalali.
Huyu jukumu lake ni kuniletea mimi wapangaji, sio kuingilia mambo ya nyumbani kwangu. Haya kuhusu
Samahani mzee wangu. Sisi hata tukihama hapa tutakuwa tunakuja kukusalimia. Maana mzee wangu wewe ni mkarimu, ni kipenzi cha watu, umechaguliwa, umeumbwa baba, umeumbwa, Mungu ameumba. Haukuwahi kutukosea. Hivyo tulikuwa tunaomba tu. Tunaomba tu.
Yoyote anaweza kuhama, ila siku 3 baada ya kunipa taarifa.